Unaona huko kwenu lazima kukue kuko na mtu moja mwenye Mungu amebariki, na huyo mtu ndio anafunikaga aibu kwenu. Huyo mtu anafaa kuchungwa kama maziwa iko kwa jiko. Sababu acha nikwambie, unaona venye mamako hakupigiangi simu, kuko na mwenye huwaga anamsort, naye anasema wacha kasichana kangu kapumzike, nitakaitisha hiyo wakati mwingine, wacha niitishe huyu mwenye ako na nguvu. Unaona tumashida twingi twenye unaonaga kwenu tungekuwa hatari sana, isipokuwa ni huyo msichana wenu mwenye unaonaga akiwa ameoleka pahali kuzuri kwenye maybe kukiitishwa ngiri 10 zinapatikanaga, ama kashida kaboma kakikuja kana nini kanatolewa mara moja. Ehe, kama kuko na siku inaweza kuja usabotage huyo mtu wa kwenu, mimi nataka kukuachia laana, usikuje kupata amani. Sababu acha nikwambie, kuko na pahali huyo mtu anaweza fikisha ukucha wa marefu wa makucha, urefu wa makucha na ukali wa meno, nawe hauwezi fikisha ile kitu. Na kuhakikishia huyo mtu mpatie support. Najua hata hampatanangi, hata hamwezi patana, lakini ukiangalia kutopatana kwenu, wewe kitu ya kwanza unakuwa na wivu, kitu ya pili maybe you are lazy, kitu ya tatu wewe ni yule mtu wa kukashifu ama kukodem hata kitu mzuri, hakuna kitu unaona mzuri. Wewe saa zote ni kuongea na kuongea mingi. That is why unaona hamwezi wezana na huyo brother yako ama sister yako mwenye ako na kakitu kwenu. Mpende, muonyeshe mapenzi, na ikiwezekana mwambie na haka katoto kangu kamoja kafundishe kazi, na hata kufundishia kazi, badala ya familia kutengana, sababu mnapatia huyo mtu kazi mingi sana ya kukua burden zote za family ni yeye amebeba. Na the issue here is hakuna mwenye ako tayari kuimprove aweze kuhang on the garment ya huyu hang on the fabric ya huyu mwenye kubarikiwa. Tuone kama kunaweza patikana kengine kenye katabarikiwa kwa hiyo jamii.